رب العالمين. يا رب ارزقنا رضاك واغننا بفضلك عمن سواك، واحشرنا في زمرة حبيبك ومصطفاك. اللهم أوردنا حوضه ولا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله المالك الملك وملك الملوك، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله، بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Ndugu Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kutokamana na suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kufuata mwendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ikhwata al-iman, leo tutazungumzia ahwalu shakhsiyya. Aya hizi ni maarufu sana, zinaposomwa ujue kuna mmoja anaozeshwa mke au kuna mke anaozeshwa mume au kuna haflatu zawaj, ni maarufu. Na unapofika katika sehemu ukizisikia aya hizo, basi umepata jibu la suala unalojiuliza, kuna nini? Kuna mmoja anaozeshwa au kuna wawili wanaoana. Na Waswahili kila ikifika karibu na Ramadhani ndoa zinakuwa nyingi, na sio ajabu wala sio chuki wala sio jambo baya ndoa kuwa nyingi, kwa sababu ni ibada, ni ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tuoane ili mume apate utulivu kwa mkewe na mke apate utulivu kwa mumewe. Katika Suratu Rum aya 21 Allah anasemaje? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi, na moja katika alama za kwamba Mungu yupo na alama zake za miujiza yake na nguvu zake na utenda kazi wake, an khalaqa lakum, ni kukuumbieni nyie wanaume, azwaja min anfusikum azwaja, kutokamana na watu kama nyie wanawake. Yaani amekutengezeeni wanawake wanaotokamana na material ile ile mlioumbiwa nyinyi. Wanachuoni wakasema ni haramu mtu kumwoa jini, Kwa sababu jini hakutengezwa kwa material tulotengezewa nayo sisi. Ndio maana Allah akasema min anfusikum, lam yaqul min dhurriyyati iblisa azwaja, kwa sababu zipo fikra, utasikia mtu mwingine, yule alioa jini, yule aliolewa na jini, au mimi nimeolewa na jini. Jini ataoaje mwanadamu au ataolewaje na mwanadamu? Na Mwenyezi Mungu anasema min anfusikum azwaja, ni watu wanaotokamana nanyi. Utamuoa jini, jini ametokamana na moto, wewe umetokana na mchanga. Vitu viwili hivi vitakwendanaje sawa katika insijamu? Yule moto, huyu mchanga. Hata mkioana patakuwa hapakaliki. Leo mchanga kwa mchanga tu mambo yanakuwa kama yalivyo, kisha ukawa kiumbe kingine, material yake nyingine. Ulama wakasema istadallu ala anna aljinniya la yanbaghi an yatazawaja biinsani, jini hawezi, ni haramu kumuoa au kuolewa na mwanadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu sema min anfusikum azwaja, lam yaqul min dhurriyyati iblisa azwaja litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Mungu atajalia au amejalia kati ya mke na mume mapenzi na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, katika hayo kuna alama na miujiza za waziwazi ili watu wapate kufikiria utukufu na ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huruma na mapenzi na mapenzi ya ndani kabisa. Sasa tukisikia kuna ndoa tuseme alhamdulillah. Tukisikia wameachana tuwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapatane, maji yarudi katika mkondo wake, kwa sababu talaq ni moja katika mambo ambayo Uislamu umeyapangia steji zake. Qad yakunu talaqu muharrama wa qad yakunu talaqu mubahan wa qad yakunu talaqu makruhan wa qad yakunu talaqu wajiban. Mara nyingine talaka inawezekana ikawa ni haramu, mara nyingine inawezekana ikawa ni makruh, na mara nyingine talaka inawezekana ikawa ni mubah, na mara nyingine inawezekana talaka ikawa ni wajib. Ni wajib. Kwa sababu gani? Kutokamana na mienendo na mambo yanayotokea katika ishratu zawjiyya, maisha ya mtu na mkewe. Huwezi kujua ndani ya maisha hayo kuna araqilu na mashakil gani. Ala kulli hal, tunarudi kuzungumza leo kuhusu suala zima la suala nitakaloliuliza. Nimetaja ndoa, nikataja nguzo zake, mapenzi na huruma na mapenzi ya ndani. Suala linakuja, wasualu gharib. Mwisho wa suala weka alama taajub, weka alama ya kushangaa, alama ya ajabu. Baada ya kuweka alama ya sual, question mark, ambayo utaiweka mwisho wake, weka na alama taajub, kwa sababu sual ni sualan ghariban. Anauliza mwenye kuuliza, hal zawaju maqbaratul hub, hivi kweli ndoa ndiyo kaburi la mapenzi? Hal asbaha zawaju maqbarata alhub, hivi kweli ndivyo ilivyo kwamba ndoa ndo kaburi la mapenzi? Limadha hadha sual bidhat, kwa nini khatibu unauliza suala hili leo? Kwa sababu hali halisi ya mambo inaonyesha kana kwamba mapenzi huharibika baada ya ndoa, na mapenzi huwepo kabla ya ndoa, na mapenzi huwa moto moto watu kabla hawajaoana. Wale walipokuwa wameoana tu, mapenzi huanza kutafuta njia ya kutimuliwa, ima hutimka yenyewe au kutafutiwa Njia ya kutimuliwa mapenzi yale yakawa hayapo tena kati ya wanandoa wao. Fahali zawaju maqbaratul hub, hivi kweli ndoa ni kaburi la mapenzi? Unauliza, kwa nini ninauliza suala hili? Najua katika nafsi yako unaniuliza. Nimesema sual gharib, lakini lina maghaza, lina adilla na lina utanashati wake, kwa sababu hali halisi na mazingira yameonyesha kwamba ndoa ni kaburi la mapenzi, pamoja na kwamba sivyo ilivyo wala sivyo inavyotakiwa iwe. Mtu anapokuwa na mchumba huwa anampenda sana, mara 10 kwa siku labda huwa kwake haimtoshi kumuona mchumba yule, na zawadi aina mbalimbali, na hupeleka mambo wala hajatumwa apeleke, na huuliza mambo unataka nini na nini, ambayo kwake ni takalifu adhima. Huwa na listi qaima ya mambo makubwa makubwa kumfanyia mchumba wake. Huwa na lugha nyororo na nyepesi, huwa na uso wa tabasamu, huwa na mandhari ya upendo kwa mchumba wake. Lakini ngoja waoane, wakae, baada ya muda lugha ya mapenzi haipo tena, mtizamo wa upendo haupo tena, kuuliza unataka nini hakuna tena, wala haji na mambo makubwa makubwa kama alivyokuwa kabla hajaoa. Anakuja mikono mitupu, akija nyumbani kwake akiulizwa nini, sina, nataka hiki, sina. Itakuwa kila anachoulizwa herufi ya mwanzo ni sina. Hili alikuwa hivyo kabla ya kuoana. Sasa je, hii ndoa ndio imekuwa kaburi la mapenzi? Mtu anapokuwa ameoa mapema kabisa hudemonstrate mapenzi yake kwa hali ya juu nyumbani kwake, lakini yauman baada yaumin yaakhudhu alhub yatalasha, mapenzi yanaanza kububujika au kuvurugika au kidogo kidogo tu kudhoofika. Mmoja katika watu waliopita anathibitisha hilo kwamba mapenzi yanakufa baada ya ndoa. Ameoa, mchangamfu sana. Siku miongoni mwa siku akamwambia mkewe, tunatoka tunakwenda kutumia wakati wetu, kwa lugha wanayoita shahrul asal, tunakwenda honeymoon, tunakwenda honeymoon, kwenda kuangalia mazingira ya nje ya nyumba yetu, kufurahia, kucelebrate, kuangalia vipi tutakwenda kutumia wakati wetu katika wakati huu ambao mimi na wewe tumeoana. Wakaenda katika moja katika hoteli kubwa, honeymoon yao itakuwa pale kwa muda labda wiki, wiki mbili. Siku miongoni mwa siku anashuka ngazi, mke wake akateleza kidogo, yule bwana akapatiliza kuteleza kwake tu, yeye alikuwa ameshafika, ameshakinga mikono yake na kumnyaka mke wake, huku akisema maneno ya upendo, Bismillahi aanaki rrahmanu rrahim, anamwambia mke, kwa jina la Mwenyezi Mungu atakuhifadhi, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Mke wangu nataka kuanguka, huanguki, mimi niko pembeni mwako. Mke akafurahi sana, akaona pembeni yuko mwanamume shujaa anamlinda. Wakarudi nyumbani baada ya honeymoon kumalizika. Miaka miwili imepita, mkewe anamuuliza, mbona siku hizi hunichukui kwenda kutembea kwenye hoteli makubwa makubwa, hunitoe nje tena? Kama wanavyouliza wanawake wengi kuwauliza waume zao. Ilikuwa kila nikikwambia kila wiki tunatoka, mbona siku hizi kwa mwaka hatutoki? Ilikuwa unanipeleka huko unanirudisha huku, leo safari, mbona siku hizi sizioni hizo safari? Majibu yake anaambia mwanamke, wewe umezidi. Wewe ulikuwa unamuonyesha upendo wa hali ya juu, sasa wote umekwenda wapi upendo huo? Anakuuliza sasa, umemzoesha kila wiki, kila mwezi, angalau Katika fukwe za bahari, unampeleka wapi wapi. Sasa anakuuliza mbona siku hizi hatwendi, zile safari zimekwishia wapi? Amekuwa mtu wa jikoni tu peke yake sasa hivi. Fahali zawaju maqbaratul hub. Mwaka ukafika, akamwambia mume wangu, nataka unipeleke ile hoteli tulokwenda honeymoon, nikakumbuke, nirudishe nyuma kaseti ya mapenzi yetu na ndoa yetu. Basi alipoona anasisitiza, akamwambia haya, twende. Sasa anafanya kulazimishwa, na unajua ukifanya mambo kulazimishwa anakwenda msaidia mnene. Kufika katika hoteli ile, Mungu alijalia kama mwaka juzi yule mwanamke akateleza, akataka kuanguka. Sasa hakumuona mumewe anakwenda kumdaka siku ile. Matokeo yake aliuliza mume, matshufin a'taki alama, na maana uoni wewe, Mungu atakupa upofu. Uoni ukitembea, uoni unatembea tu pekupeku, a'taki alama, Mungu atakujalia utakuwa kipofu. Weka silatan baina ya bismillahi a'anaki arrahmani arrahim au matshufin a'taki alama. Maneno mawili yote haya yamesemwa na mtu mmoja sehemu moja ile, lakini baada ya muda. Mwaka juzi ilikuwa Mungu Rahmanur Rahim akukinge mke wangu mpenzi. Mwaka huu imekuwa huoni wewe, Mungu atakupa upofu. Aina dhahaba dhalika alwuddu walhub, yale mapenzi yote yamekwenda wapi? Yamezikwa na ndoa. Mafrudhi ilikuwa baada ya ndoa ndio mapenzi yazidi, kwa sababu sasa mkeo. Na kwa mantiki hiyo, kuna watu wana vimada wanawapenda mapenzi makubwa kuliko wake zao, na hata hao vimada wakija wakiwaoa tu mapenzi pia yatakimbia. Sasa nini tatizo? Hali zawaju maqbaratul hub, kweli kwamba ndoa ndo kaburi la hayo mapenzi? Mpaka huyo kimada anashangaa, mbona huyu alipokuwa hajanioa alikuwa akinipenda kiasi hiki, mbona sasa nimekuwa halali yake mke wake, mbona mapenzi hayapo? Madha asabana, tuna matatizo gani mpaka imekuwa halali kwetu sisi ni kama haramu na haramu ndo halali? Lakini kweli kumesemwa, la yatiyanna zamanun ala nnas sayakunu alkhairu sharran washarru khairan, itakuja zama kwa watu, kwa wao shari itakuwa kheri na kheri itakuwa shari. Mkeo mapenzi hayaoni, kimada moyo wake wote yeye ndo ameuhodhi. Sasa haya mambo ulikuwa unayasema ya upendo, lugha nzuri, lugha shiiria. Mmoja alikuwa anamwambia mkewe, agharu minki wa minni wa min aini wa min almakani wazamani. Sikiliza lugha ya upendo, mtu anamwambia mkewe, mke wangu ninavyokupenda mpaka mimi mwenyewe nimekuwa na wivu nami. Yani anajionea wivu yeye mwenyewe kwa mwenyewe, si mtu humuonea wivu kwa mtu mwingine, yeye anajionea wivu mwenyewe jinsi anavyompenda mkewe, hata yeye mwenyewe kwa mwenyewe. Ni mapenzi kiasi gani? Tasawar. Basi anamwambia mkewe, agharu minni, mimi najionea wivu mwenyewe, wa minki, hata wewe mwenyewe na kuonea wivu juu yako, wa min aini, hata jicho langu linapokutizama nalionea wivu namna ninavyokupenda. Hata jicho lake analionea wivu. Usishangae, wapo watu aina hiyo. Siku moja walikutana mahasidi watatu, wakataka kuulizana ni kiwango gani cha hasadi kila mmoja amefikia. Mmoja akaulizwa, hebu tueleze umefika kiwango gani cha hasadi? Asema, mimi nina hasadi kiasi kwamba sipendi mtu amfanyie wema mtu yoyote. Hasadi yake imefikia hapo, hapendi mtu afanyie wema mtu yoyote mwingine. Akamwambia, wewe ni walii katika mahasidi basi, manake hujambo sana wewe. Mmoja akasemaje? Mimi hasadi yangu sipendi mtu ajifanyie wema yeye mwenyewe. Yule naye anasema, wewe pia hujambo, Huyu watano kasema, mimi hasadi yangu sipendi mtu amfanyie wema, wala sipendi mtu anifanyie mimi wema, wala mie mwenyewe sipendi kujifanyia wema. Huyu ndo mheshimiwa katika mahasadi. Hapendi kuona mtu anamfanyia mtu mwingine wema, wala hapendi kuona yeye anafanyiwa wema, wala yeye mwenyewe hapendi kujifanyia. Basi utaona watu wengine wana hasadi mpaka kwa nafsi zao. Huyu anasema agharu minni wa minki wa min alaini, mpaka jicho langu nalionea hasad, wa min almakani, mpaka mahali ulipokaa, hata hicho kiti ulichokalia nakionea wivu, wa min alzamani walmakani, na hata wakati unaokuzunguka na uonea wivu. Walau khabbatuki ila aini, walau khabbatuki fi aini ila yaumi alqiyama, lau nitakuchukua nikufiche nyuma ya jicho langu ambapo siwezi kukuona, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama, lama kafani, bado itakuwa haijanitosha jinsi ninavyokupenda. Ni kauli adhim kwa washairi. Naam, taban, kama nitakuchukua nikuweke nyuma ya jicho langu huko ndani huko niwe sikuoni mpaka siku ya Kiyama, bado haijanitosha kiasi gani nakupenda. Lakini haya yote hupotea baada ya kuoana. Mwingine anasema, mke wangu, laqad atani hawaki qabla an a'rifa alhawa, yamenijia mimi mapenzi yako kabla sijajua kupenda. Fawajada fi qalbi makanan fatamakkana, yakakuta katika moyo hakuna sehemu yoyote iliyotumika, yakapata sehemu yakakaa yakatulia. Hii lugha hubadilika baada ya kuoana. Mwingine anasema kumwambia mkewe, aliulizwa unampenda kiasi gani? Akasema ruhuha ruhi wa ruhi ruhuha, roho yangu ni yake na yake ni yangu. Qalbuha qalbi wa qalbi qalbuha, moyo wake ni wangu na wangu ni wake. Ruhuha ruhi wa ruhi ruhuha, qalbuha qalbi wa qalbi qalbuha, wa ana wahiya ruhu, na mimi na yeye ni ruhu, wa qalbun wahidun, na moyo mmoja. Hasbuha hasbi wa hasbi hasbuha, kinachomtosha yeye kinamtosha mimi, kinachomtosha mimi kinamtosha yeye. Kiasi gani anaeleza upendo mkubwa kati yake na mke wake, kwamba roho yake ni yangu na yake ni yake, yangu ni yake na yake ni yangu, na kinachomtosha kinamtosha, na kinachomtosha kinamtosha mimi, mimi na yeye ni mwili mmoja. Hii lugha hubadilika baada ya kuoana. Kwa nini nadhratu hub, mtizamo wa upendo haupo tena baada ya kuoana? Lamsatu hub, mguso wa upendo haupo tena baada ya kuoana. Mpaka mkeo akikugusa kidogo, uone wewe nyumba kubwa kiasi hiki mpaka tupigane vikumbo, amekugusa kidogo tukita, mwanamke gani wewe? Kila mara unalipiga piga huku na huku nini? Maneno ya upendo hayapo tena baada ya ndoa. Hata mmoja aliulizwa na mkewe, kaifa tarani, nilivovaa vizuri unanionaje mume wangu? Akasema araki kalqirdi fawqa shajara, na kuona kama kima juu ya mti. Huyu mke alikuwa amezoea kila akivaa huko huko, kabla hawajaoana alikuwa akimwambia umependeza, umekaa kama malaika, umekaa kama tausi, umekaa kama nani. Hata siku moja umwambie umekaa kama punda au umekaa kama nani, kwa sababu ni mambo ambayo hayanasibiani na hali yake. Leo anajua nikimuuliza mume wangu nimekaaje nilivyovaa, atajua yale maneno mazuri yataambiwa. Sasa mwenyewe amevaa anajizungusha yamnatan wa yasra, anauliza nimekaaje, naambia kama kima juu ya mti. Hadithuni bi rabbikum, nielezeni ndugu zangu Waislamu kwa haki ya Mola wenu. Hali zawaju makbaratul hub, hivi baada ya kuoana ndo maneno yale yamepotea, yamekuja mengine gharibu. Sasa hivi ukija nyumbani huleti zawadi. Zamani ukipeleka hata hujaombwa wewe unapeleka zawadi. Kilichokusibu ni nini leo hupeleki zawadi hata kidogo, hata pipi hupeleki?
Kwa nini imebadilika? Hali yako sio tena ile ya kawaida. Ukimtizama unamkazia macho kama unataka kumuua. Zamani ukimtizama binadhrati hub, kwani leo amebadilika nini mpaka sasa pia mtizamo wako wa ajabu? Basi Mwenyezi Mungu anatuambia wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Ndoa ikiwa haina nguzo tatu hii inakuwa ndoana taba, lazima iwe na nguzo tatu hizo. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, litaskunu ilaiha, kuwe na utulivu na utulivu ni wa kimaana, wa kihisi, utulivu wa kila aina, madiyan wa hisiyan. Utulivu madi wa material, ni materialism, ni kula na kulala. Ukisikia mada ni kitu chochote kinahusiana na hii dunia. Sasa utulivu wa kidunia ni mada, awe na mahali pa kukaa, utulivu patikane. Utaoa alafu mke wako unasema nimekuja imam, nataka niazime leo hapa msikitini nilale siku moja na mke wangu. Utakuwa kila siku unabisha hodi msikitini kwenda kulala na mkeo. Mke anataka mahala pake msikitini, mahala pa kusali, sio pa mtu kuja kulala. Sasa ikiwa unataka utulivu wa mada, lazima kupatikane nyumba, kama utakodi, kama utajenga, kama utafanyaje, lakini upatikane utulivu, sakan almadi. Huo utulivu wa mwanzo. Utulivu wa pili, utulivu wa roho kimaa, awe anatulia, usimfanyie khiana, umpende mpaka moyo aridhiki kwamba anapendwa, umsikilize, muambizane ukweli, msidanganyane mpaka kupatikane utulivu. Kwa sababu katika mtihani mkubwa ambao vijana wanaufeli ni mtihani wa mapenzi. Na sio vijana tu, hata watu wazima huwa wanalia mara nyingine kwa sababu ya kupenda. Utamwona babu mzima analia, nini unalia nini? Mke wangu. Ana nini mkeo? Basi kamkuta mkewe anamfanyia machafu, maovu, au kachukuliwa au kafanyaje vitu kama hivyo, na tabia zetu za ajabu ajabu hizo, mpaka mtu analia. Taba mapenzi. Na Imam Shafi alizungumza kalima adhima juu ya kupenda, akasemaje? Inna min albaliyati an tuhibba wa man tuhibbu la yuhibbu. Katika msiba mkubwa ni kumpenda mtu ambaye wewe unampenda wala mwenyewe hakupendi. Ana habari yeye kama anapendwa na wewe. Katika misiba mikubwa, jiepushe wewe kijana wa Kiislamu kumpenda mwanamke ambaye wala hakupendi. Sisemi kwamba iwe hubbun ni shay'un ambayo ni kitu open kabisa, ruhusa kupendana nje ya ndoa. Taban ukitaka kuoa lazima utataka kwenda kuposa. Sasa hakutaki, hakupendi, na ana huria. Mtu anaulizwa unamtaka au humtaki? Simtaki, unalazimisha. Inna min albaliyati an tuhibba wa man tuhibbu la yuhibbu. Katika msiba mkubwa ni kumpenda na unayempenda yeye hakupendi. Achilia mbali wanawake, hata sisi kwa sisi, wewe unampenda mtu fulani, unampenda kwa ajili ya Mungu, labda unampenda tu kwa mambo yote ya kidunia, lakini yeye wala yaltafitu ilayhi, wala ashughuliki kabisa, utapata shida. Lakini mpende kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hata mtu mwenye kufanya jambo kwa ajili ya Allah huwa hatarajii chochote kurudi. Lakini nazungumza msiba wa kupenda wakati wewe hupendi, msiba mkubwa. Kwa hiyo sakan inatakiwa iwe maanawi na madi, litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Mungu amejalia kati yenu mawadda, kuna mapenzi. Lazima ndani ya ndoa kuwepo na mapenzi. Sasa kile kinachokufanya ukamchukua kila wiki ukamtembeza, ukamchukua kila wiki ukasafiri naye, naam, ni alama ya mapenzi na umemzoesha hivyo. Kuna wengine ndio wana demonstrate mapenzi yao kwa njia hiyo. Kila mmoja ana tariqa litabirihi kaifa yuhibbu, kila mmoja ana njia ya kujiexpress kiasi gani au vipi anapenda. Mwingine akishamchukua mkewe, akisha Kaa naye nje ya nyumba akawa anazungumza, ni ile ni njia ya kupendana. Sisemi kwamba lazima mtu achukuliwe pelekwe out ndo anapendwa, abadan. Au sisemi lazima mtu alete, lakini kuna vitu ambavyo vinaabir, vinaeleza ni vipi mtu anaonyesha upendo. Na Sayyiduna Muhammad alikuwa anaonyesha upendo kwa mkewe. Siku nyingine alikuwa anampa Bibi Aisha mnofu, mguu wa mbuzi, apate kula nyama. Bibi Aisha anapouma kwa meno yake sehemu ya mfupa katika nyama ile, Bwana Mtume ndipo naye anapopeleka mdomo wake pale pale kuuma sehemu ambayo Bibi Aisha ameuma mnofu. Taabiri ya vipi anampenda mke wake. Alafu akichukua glasi ya kinywaji kumpa Bibi Aisha, anapokunywa anamnywesha kwa mkono wake, anamnywesha. Wewe kumbuka ni mwaka wangapi umepita leo hujamnywesha mke wako kinywaji chochote. Ni wangapi wameonyesha wake zao? Au bil ahra, ni wangapi wanawalisha wake zao? Unachukua tu tonge ndogo au nyama kidogo, mlishe mke wako. Na kama kuna matatizo mengine, basi utaona yanapotea kwa sababu ya kufanya kitu kidogo tu kile cha kumlisha.